Zuu! Zuu!
Wewe.
Mama! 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 Mbona kama hamna watu hapa ndani? Hivi jamani, muda wote tunaita jamani, mlikuwa wapi?
Mimi sijamsikia mtu mimi. Ni shoti. Sio shoti, usiingie. Usiingie. Yaani tumbo leo lilikuwa linaniuma sana. Linasokota, yani linasokota, linavuta. Ndo nikaa nimeingia chooni. Nimealisha kweli yani. Yaani nimealisha vibaya mno. Yaani ukiingia humo ndani sidhani hata kama utaweza kula. Yaani afu kwa bahati mbaya nilikuwa sijui kama maji hayatoki. Nimeshamaliza mambo yangu ndo nabonyeza pale maji hayatoki. Itakuwa kwenye tenki kule kuna koki ile imefungwa. Kwa nenda kafungue koki ile nije ni flash afu ndo uingie. Sawa.
Mimi naenda kukojoa tu.
Subiri bana, subiri kwa. Jamani. Wenzangu wamepata wake, mimi nimepatikana jamani. Mwanamke huwezi kuambiwa mara moja ukaelewa kila kitu paka mapambano. Kanifungulie maji kwanza ni flash.
Mimi nimechoka bwana kunitumatuma kama mtoto mdogo.
Tina, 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 Tina.
Nini tena mama jamani?
Vipi chumbani kwako kuko salama?
Ndiyo kwema. Alafu mama, nimekuja hapa muda mrefu tu. Nimeita we. Ina maana mkupa mnisikia au?
Mimi nilikuwepo tu, mbona nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Vipi lakini kuna usalama?
Mbona mama sikuelewi? Maswali yamekuwa mengi. Uko chumbani kwangu kuna nini?
Hamna, sina kuuliza tu mwanangu jamani. Kwani mtu kumuuliza mwanae kitu kuna ubaya? Na kuuliza tu mwanangu, huko ndani mwenu ni kwema? Hakuna shida yoyote?
Ndiyo pako salama mama. Kuna jingine?
Mume wako yupo au hujamkuta?
Mume wangu yupo mama. Na hapa kanituma niende huko kufungua maji. Mama, unanichelewesha.
We Tina, Tina! Ina maana hakuna kilichotokea chochote huko ndani?
Toka, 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 toka.
Zuu, Zuu, Zuu.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Kevin, kuna nini kimetokea hapa?
Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa.
Sijakuelewa. Unauliza kuhusu nini au unamaanisha nini?
Wewe nijibu tu, kuna nini ambacho kimetokea?
Tina, siwezi kuwa na majibu yoyote ya kukupa kwa sababu sijui unachokimaanisha ni kipi. Kama nitafahamu unachokimaanisha, huenda naweza nikawa na majibu ya kukwambia.
Mimi nimerudi hapa kutoka kazini. Sijamkuta mtu sebleni. Na nimeita sana na hakuna mtu ambaye ameitikia. Natoka sebleni na kuja chumbani na kukuta wewe uko macho. Haya, umeniambia niende kufungulia maji. Natoka tu sebleni mama ananiita.
Anasemaje mamako?
Ananiuliza chumbani kwako kuna nini? Kuna usalama? Kuna amani? Na ndio maana nakuuliza wewe ambao umebaki nyumbani, kuna nini ambacho kinaendelea au kuna nini ambacho unakijua?
Kwa nini anataka kujua kinachoendelea chumbani kwangu? Ina maana mama yake Tina alikuwa anafahamu anachokifanya Zuu. Naomba nisikilize Tina. Tulale. Tuiache siku ya leo ipite. Hii ni siku ambayo imekuwa ngumu sana kwangu. Siku mbaya kuwahi kutokea. Naomba tulale. Tutazungumza kesho, akili zikiwa zimeshakaa sawa, zimetulia.
Okay.
Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Tina, ina maana usemi chochote? Uongei chochote? Siku ya jana niliamua nikuache ulale. Labda ukiamka asubuhi tutazungumza. Utaniambia ulilala wapi. Basi unaweza kuona ni dharau kwa kiasi kikubwa sana. Ama sipaswi kujua kama mume wako mke wangu ulikuwa wapi. Sawa. Hata kusema samani. Basi mjisemesha hata samani mume wangu bana kwa yale yaliyotokea jana. Usemi chochote. Unaondoka.
Kevi, si tushazungumza tukamaliza? Kwa nini unapenda kurudisha vitu nyuma?
Tina, usiseme tumeyamaliza. Usirahisishe vitu hivyo. Tumeyamalizaje? Tumeyamalizaje Tina?
Mimi naona hivyo havina maana Kevi. Alafu nachelewa kazini. Kwa hiyo tutaonana baadaye. Alafu nilikuwa naomba baadaye umrequestie mama aje kazini kwangu. Maana nataka baadaye niende Kariakoo kukusanya material. Kwa hiyo nitampeleka pia shopping mama. Si unajua ana nguo.
Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Ananidharau sana huyu mwanamke huyu. Ananidharau sana. Alafu anashindwa hata kuificha dharau yake, anaionyesha kabisa. Usoni ukimtazama hata macho yake. Macho yake anasema na jinsi gani anavyonidharau na kunichukulia poa. Sawa tu, hamna shida. Sawa.
Kaka, mama ameshaondoka?
Ndiyo, ameondoka. Nimetoka kumpandisha bajaji sasa hivi nje hapo.
Sawa.
Alafu nataka tu
Naomba tuongee.
kaa tuzungumze. Baada ya yote yale uliyoyafanya usiku wa jana, nilijua utakuwa na cha kuzungumza. Ehe, hem niambie unataka kusema nini?
Nilitaka kukuomba msamaha kwa kilichotokea jana. Haikuwa makusudio yangu.
Of course najua kuwa halikuwa kusudio lako. Na ndio maana nimetaka kuzungumza na wewe. Uniambie ni nani yuko nyuma ya hilo? Kuna mpango gani unaoendelea ambao mimi siufahamu?
Amna kaka, niligafirika tu.
Uligafirika. Yaani wewe unataka kuniambia kuwa wakati unanyenyua unyayo wako, unapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka unafika chumbani kwangu ukiwa umejifunga kanga moja tu, unaingia chumbani kwa bosi wako, kwa kaka yako, ulikuwa hauna akili timamu? Ulikuwa umeghafilika? Nachoamini mimi, ulikuwa na akili zako zote na ulikuwa umekusudia kufanya kilichotokea. Sasa hebu niambie, kuna nini kipo nyuma yako? Kuna mpango gani ulionao?
Kaka, kia Mungu nakwambia ukweli, hakuna chochote.
Nikwambie kitu kimoja Zuu, we bado binti mdogo sana. Alafu unachokifanya hakifanani kabisa na wewe. Na kwa bahati nzuri na kujua japo kwa uchache tu, tumeishi na wewe kwa muda mrefu kidogo, hujawahi kufanya kama ulichokifanya jana, wala sijawahi kuhisi kuwa unaweza kufanya kitu kama ulichokifanya jana. Najua kuna kitu kipo nyuma yako. Zuu, usikubali kutumika kuharibu maisha ya watu. Kuna laana kubwa sana unataka kuibeba wewe. Unajua kumharibia mtu maisha, mtu asiye na makosa, mtu asiye na ubaya na wewe, ni laana kubwa sana unaitafuta Zuu. Macho yako yanaongea ukweli, mdomo wako unaongea uongo. Hem, nitazame na uniambie ukweli. Kuna nini kipo nyuma ya hili?
Mimi nitakwambia, lakini usinitaje. Ni mama ndiye aliyepanga kile kilichotokea jana.
Unataka kuniambia kilichotokea jana ulikuwa ni mpango wa mama yake Tina, si ndio?
Ni mama. Ni mama.
Alikuwa na dhamira gani sasa? Dhumuni lake la kufanya hayo yote ni nini?
Kaka, mi sijui mengi, lakini mama hataki mahusiano yenu kati ya wewe na mtoto wake, na ndio maana anataka kuachanisha.
Asante Su. Lakini na jambo moja nataka kukuambia kuwa makini sana. Sio kwa huyu mama tu, kwa mtu yoyote yule. Usikubali kutumika kama kifungashio cha ubaya. Mtu anataka kuutuma ubaya wake kwa mtu fulani, wewe ndo unatumika kama kifungashio. Usikubali.
Sawa kaka,
Kuwa makini, sawa?
nimekuelewa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa? Umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa? Umesahau ya nyuma.
Nimemkosea nini mimi huyu mama? Nimefanya lipi baya? Akili yangu haiko sawa kaka. Nafikiri kama tutafanikiwa kuonana tukazungumza, naweza nikakaa sawa walau kidogo. Nahisi kuna ngedere mwitu kwenye shamba langu, anakula mazao yangu bila huruma. Mbaya zaidi, nahisi maumivu ya kuibiwa na kudharauliwa kwa wakati mmoja. Sawa, nakuja sasa hivi.
Lakini baby, mimi nafikiri hakuna haja ya kununua gari kwanza. Ungewekeza zaidi kwenye biashara yako. Unajua hizi kazi za kuajiriwa huwa hazina garantii. Muda wowote mambo yanaweza kuharibika. Sasa ni vyema ukawa na sehemu yako ya kushika.
No, sweetheart. Gari ina umuhimu wake hasa hapa mjini, lakini pia hata ofisini nimebaki mimi tu, ninaenda kazini na bajaji.
Usifanye vitu kwa ajili ya watu wanaokutazama mpenzi, maana hao wako macho wakisubiri kuona anguko lako. Waonyeshe kwa nje kama wewe si chochote, waendelee kukudharau na kukuchukulia poa, ili siku ukija kuonyesha ndani yako wakuogope na kukaa mbali na wewe, maana hautokuwa mwenzao tena.
Kama nakuelewa hivi, lakini sijui hata nisemeje.
Okay, Kelvin ameshafika, acha nikaongee naye. Wewe nenda, tutaongea wakati mwingine.
Babe, Nitakusubiri hapa. Wewe nenda kaongee naye. Ukimaliza rudi hapa tuendelee na mazungumzo yetu. Mimi nyumbani nitaenda hata usiku.
Aya, sawa.
Najihisi si chochote mbele ya Tina na mama yake. Thamani yangu kama mwanaume haipo tena. Kama angenionyesha rangi yake halisi kabla hatujafunga ndoa, nisingemuoa.
Kwani ndoa inazuia nini Kelvin?
Ndoa ni vazi la heshima kaka. Sitamani kuwa sababu ya kuivunja.
Unaongea ujinga Kelvin. Kuna fahari gani ya kuvaa joho la kifalme lililotoboka makalioni? Unadhani watakuheshimu kwa sababu umevaa joho la kifalme? Watakudharau kwa sababu makalio yako yako wazi. Hakuna faida ya kuwa na ndoa isiyoheshimu mhimili wake.
Unajua mwanzoni hakuwa hivyo. Mabadiliko yake yamechangiwa sana na ujio wa mama yake. Toka mama yake afike pale nyumbani, Tina amebadilika kabisa kaka. Mama yake ananidharau sana, hali iliyopelekea na Tina kunidharau pia. Sina kauli kwake, hakuna ambacho naweza nikakizungumza kama mwanaume kwake, hakipo. Kaka, mwanamke anaenda kulala nje na nyumbani, anarudi asubuhi, sipaswi kuhoji wala kuuliza chochote, kwa sababu yeye alikuwa ofisini ana vikao eti na mabosi wake. Eh? Unajua kuna muda mwingine umaskini unakufanya mtu kuwa mjinga sana. Ndio kinachonitokea mimi, nimekuwa mjinga sasa.
Anaweza kaa mtu wa muhimu huyo. Mbona anampigia sana simu? Acha nimpelekee.
Pole sana kaka, lakini nilishawahi kukwambia usioe mwanamke anayekuzidi kipato.
Maya anakuzidi kipato, lakini mna furaha na amani. Kwani nyie wenzangu mnawezaje na mimi nashindwaje?
Ni kwa sababu nimekubali kuwa chini. Wewe hutaki kutawaliwa, ndiyo maana hakuna amani kati yenu.
Una mpango gani na Maya? Utamuoa?
Natamani kuwa na sauti kama mwanaume, nikisema nisikilizwe, nijihisi kuwa msaada wangu unahitajika na ni wa thamani, kitu ambacho siwezi kukipata kwa mwanamke anayenizidi kipato.
Unamaanisha hautomuoa?
Nikipata msingi wangu, nikawa na pesa zangu, basi nitatafuta mwanamke wa kawaida kabisa, nitamuoa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, Mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.